Kila award huwa haifanani na nyingine, lazima ujue hilo kwanza.
Ndio.
Vinginevyo zisingesajiliwa kama zinafanana, kama lengo ni moja. Mimi hii nataka vizuri tuelewane, kwa sababu kama nitoka nimepatia Diana utanirekebisha. Hii ni Consumer Choice Award. Ina maana hii inamhusu mtumiaji, consumer.
Swadakta.
Si unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hii award anayetoa ni consumer yoyote katika sekta husika.
Ndio.
Ndio anayeamua. Sasa nadhani ni vyema sana public ikasimama ikafuatilia kwa umakini, kwa sababu sisi ndio tuna consume hizi huduma mbalimbali. Na tunawajibika kusema mimi kweli nasema huyu au huyu toa huduma huyu katika eneo hili, mimi namuona ndio vizuri. Sio tu tunamsifia, lengo na madhumuni consumer vile vile analindwa na kujilinda. Ninaposema bana mtoa huduma Charles nimemteua katika sekta ya mawasiliano nambari 1, ina maana hii ni message kwa watoa huduma wengine na hii message kwa watumiaji wengine kuangalia kwa nini Charles ametunukiwa. Kwa sababu nafurahia na nataka kitu kiwe hivi. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku kama nitapatia hii Consumer Choice Award ni moja ya namna mtumiaji katika sekta chochote kile kujiexpress kwamba napenda iwe hivi. Mwangalieni Wasafi anavyotoa huduma ya mawasiliano. Nadhani watu wote waende kama Wasafi. Nimepatia Diana.
Umepatia. Ndio kama ilivyo.
Ndio kama hivyo. Kwa hiyo tunao tunuku ni sisi consumers.
Ni consumers, na ndio sababu sisi kuanzia mchakato wetu wa mwanzo, yani namna ya kurecruit au kupata washiriki, tunashirikisha umma. Na ndio sababu tulizindua mwezi wa 6. Unaweza ukashangaa tumezindua mwezi wa 6 lakini tuzo ni mwezi wa 11. Kwa nini? Kwa sababu mchakato ni mrefu. Kama unashirikisha watumiaji inabidi uhakikishe kweli unawashirikisha. Kwa hiyo kama ambavyo sasa hivi unaona tunaendelea na matangazo, watu wanatangaziwa vile vipengele. Vile vipengele, dhumuni ya kuvitangaza vile vipengele ni ili washiriki wavijue, wavielewe, alafu waingie kwenye tovuti, watume mapendekezo kwamba nani anatakiwa kushiriki kwenye hizi vipengele. Kwa mfano unakuta kipengele kinasema benki bora iliyozindua kampeni ambayo inamnufaisha mteja kwa mwaka huu. Ziko benki nyingi. Alafu pia hii ni moja namna ya kuhamasisha pia watu wa huduma kila mwaka wao wanafikiria wateja. Kwa sababu imagine mwaka huu benki itakayoshinda hicho kipengele kwamba wao wali innovate kitu au huduma au product ambayo inamnufaisha mteja zaidi kwa mwaka 2024. Na maana ni message kwenda kwa mabenki mengine mwaka kesho na wenyewe waumize kichwa tufanye nini ambacho kitamwangalia mteja. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza hizi tuzo kuwa kweli jicho la mteja ili kuhakikisha mwisho wa siku mteja anafanya nini, sauti yake inasikika kupitia vile vipengele. Kwa hiyo sasa wakishatuma yale mapendekezo, lakini pia kama mwanzoni na kukot kaka Hando ulisema kwamba waliwahi kusema kuna kwenye uzinduzi kuna watu walisema kwamba ukishiriki tu hizi tuzo ni kitu cha muhimu, sio tu kushinda, kitendo cha kushiriki. Kwa nini? Kwa sababu mchakato wetu sisi kama Consumer Choice, kwanza sio tuzo ambazo tunakurupuka kutangaza washiriki wala kutangaza washindi. Ni tuzo ambazo zina system ambayo iko very kwa Kiswahili wanasema clear, inaeleweka, si ndio? Ukishapokea majina yale ya washiriki, kwanza sisi tayari tuna bodi ya washauri ambao bodi yetu wanakaa watu wazito sana ambao wanaisimamia. Wao lengo lao kusimamia sana kwenye upande wa awarding. Yeah. Ile bodi inateua kamati. Kamati wanaingia na sisi tayari hapa tunapoongea tayari kamati itakayofanya shortlisting imeshateuliwa. Ile kamati itakachokifanya ni kuchakata. Sababu tunasema kwamba unapopokea mapendekezo ndio kama ni mchele, lazima kuna kwa pia kuna mchele na mpunga, si ndio? Kwa hiyo ina maana kampuni inayokuwa inapendekezwa lazima iwe verified kwamba kweli inafanya hiyo biashara. Sababu sometimes mtu anaweza akapendekeza mtu alafu labda hiyo sekta hata hayupo. Lazima na sisi pia tujiridhishe kwamba kweli huyu mtu yupo, kweli hichi kitu anakifanya. Then ndo baadaye sasa, baada ya mchakato mrefu sana wa ndani, kutakuja mchakato wa kuwasiliana na ile makampuni ambayo yamekuwa nominated. Hautangazwi tu, lazima uambiwe kwamba uko kwenye huu mchakato. You know? Then baada ya pale mawasiliano kufanyika kwa makampuni yote, tunakuja kutangaza sasa wale washiriki. Kwa hiyo ina maana sasa wewe mpaka unatangazwa, ina maana kuna hatua nyingi umepita, umependekezwa, lakini pia umechakatwa na kweli unaonekana kwamba unafaa na unastahili, ndio unatangazwa. Kwa hiyo ina maana katika wale wanaotangazwa tunaamini tayari ni Consumer Choice, lakini lazima patikane yule mmoja ambao ndo baada ya zoezi la upigaji kura.
Kama ni mtu ambaye anakusponsor na huyo huyo pia ametangazwa yuko katika mchakato zile categories, hapo inakuwaje?
Kwanza
Mgongano wa kimaslahi unakwenda vipi hapo?
Mgongano wa kimaslahi haupo kwa 100% kwa sababu Tumeweza kuweka barrier au tofauti kati ya sponsor na mshiriki. Na ukisema uzuie sponsor asishiriki, ili tukio halitapata wafadhili. Wadhamini wengi wanadhamini kwa sababu ni kitu chao. Unaelewa eh? Kwa hiyo kwanza hawa wadau wakubwa wanaipenda Consumer Choice kwa sababu ni kitu chao, kinaangazia kwa wateja wao. Kikubwa ambacho sisi upande wa masoko tunafanya, kwa sababu kuna management, lakini pia kuna bodi. Bodi inasimamia zoezi la tuzo. Bodi hawakutani na sponsors.
Okay.
Sisi management ndio tunaokutana na sponsors. Unaona? Kwa hiyo sisi ndio tuna mawasiliano na mashirikiano na sponsors, lakini wale ambao wanasimamia zoezi la kura wala hawakutani nao. Kwa hiyo yale mahusiano kwanza ya karibu kati ya wale wadhamini na wale wanaoratibu upande wa tuzo hayapo. Lakini pili, wakati sisi tunapoenda kwenye masoko tunamwambia mtu direct, sisi utakapotudhamini tunakupa mileage, utatangazwa kama vile, yes, Silent Ocean maana anavyotangazwa kila sehemu.
Ndio. Ya sponsorship.
Yeye anachokipata zaidi ya wengine ambao watakuja kushiriki kwenye kipengele chake Silent Ocean ni kwamba yeye anatangazwa, kwamba Wasafi watamtag, video zake sijui zitapostiwa, whatever zile michakato yote mtakayoiona, ile ndo mileage anayoipata sponsor. Na imeshatokea mara nyingi kuanzia kuanzishwa kwetu, sponsor wanakosa tuzo. Sio kitu kidogo, yani sio kitu ambacho ni siri kwetu.
Okay.
Wadhamini wetu wengi sana huwa wanakosa, lakini pia haimaanishi kwamba mtu akiwa mdhamini atakosa. Kwa sababu ukumbuke kitu kimoja, kikifika kipindi cha campaign hapa ni swala la kujinadi. Na kuna makampuni ambayo ni mabingwa kwenye kujinadi. Mtu anaweza akawa ni mdhamini, akapigiwa kampeni huko kwenye upande wa promo za event, lakini pia yeye mwenyewe akawa anajua kujinadi, akawa anajua kucontrol wateja wake wampigie kura, bado akashinda.
Yeah.
Hizi tuzo mbali na kwamba sisi kwanza system yetu imewekwa ni system ya uhakika, tunatumia email address kumverify mtu. Kwa hiyo tuliwahi kuulizwa hiyo kama challenge kwamba kwa nini mnatumia email, sio kila Mtanzania anaweza kuwa na email. Tukasema kwamba kila research huwaga ina sample, kuna kitu kinaitwa sample space, kundi la watu mnalotaka nyinyi kuwatumia.
Ndio.
Kwenye Consumer Choice sisi sample space yetu ni watu ambao wana access ya internet na wanaweza kuwa na email address. Kwa nini tumeweka ile email address? Ni kama kitambulisho cha kukutambua wewe Salma kwamba ndio uliyepiga kura. Kwa nini tumefanya hivyo? Kuzuia kusiwe na kura za uongo.
Zinazorudia rudia.
Unaitwa robot vote. Robot vote mtu ananunua. Teknolojia imeenda mbali sana Salma. Mtu anaweza IT akakaa sehemu akanunua kura na wanafanya kila mwaka.
Ndio.
Lakini kura za robot wanakamatwa kwa sababu zile email zinatofautishwa, unaona hizi ni real votes, hizi ni robot votes.
Yeah.
Then kuna sehemu wanaingia auditors, kwa sababu sisi voting system yetu inakuwa audited by an independent verifier. Yeye ndo analeta report ya matokeo. Ye auditor pia anakuwa on the back end, anaona, anakuja kuleta report na anawasilisha kwa bodi ambao ndo wanaisimamia ile tuzo.
Okay. Okay.
Ataonesha kwamba hizi kura ni za uongo na bodi inajiridhisha kwamba hizi ni za uongo na zinatolewa. Anakuja kutangazwa mshindi. Lengo ni nini? Tupate anayetangazwa pale mwisho wa siku. Wasafi mmesimama kinaga ubaga mnatangaza labda benki fulani, ni matokeo ya uhakika.
Ndio.
Hata akija kufanyia uchunguzi na sisi tunajiamini kwamba kweli aliyeshinda kastahili.
Alistahili.
Tuzo ni Novemba.
Ni Novemba.
Novemba. Sasa hivi tupo kwenye hatua gani kwenye mchakato wa kuzielekea hizo tuzo?
Tuko katika hatua mbili. Ya kwanza kwa hapa Tanzania tumefungua dirisha la mapendekezo. Ndio kama hivyo ukipita kwenye peji za Wasafi utaona kuna vile vipengele vinatangazwa. Kwa hiyo wananchi sasa, kwa sababu tumesema ni consumer choice, kila mmoja anatakiwa kujua anatakiwa kushiriki kwenye hichi kitu. Hata wewe Salma unatakiwa kuingia katika vile vipengele ukapendekeze, kwa sababu tunaamini wewe ni mteja wa bidhaa na huduma nyingi sana sokoni.
Ndio.
Kwa hiyo una nafasi ya kuipaza sauti yako kupitia hii program. Unaingia kwenye tovuti, unapitia vile vipengele, unaangalia anayestahili katika vile vipengele, unajaza ile form. Ni rahisi sana, haichukui zaidi ya dakika moja, una submit. Lakini hatua nyingine katika upande wa Afrika, mwaka huu tulianzisha tunasema country level competitions. Lengo la mashindano ya kwa ngazi ya taifa ni kuongeza mwamko wa washiriki kutoka nchi za jirani. Kwa sababu tumekuwa tukipata complain kwamba wanashinda sana wa Tanzania. Kiukweli wa Tanzania wanaipenda hii tuzo. Ukimcompete Mtanzania na Mkenya kwenye kura, Mtanzania alikuwa anashinda. Kwa hiyo tukagundua kwa sababu hizi nchi pia hawajapelekewa tuzo wakaiona pale nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu tulishaanzisha, Kenya ilifanyika mwezi wa 3.
Okay.
Na Malawi inafanyika Jumapili kesho kutwa.
Okay.
Then baada ya Malawi ndo kama hivyo tuna nchi ya tatu ambayo tutaitangaza baada ya Malawi. Kwa hiyo Malawi wanafanya this Sunday. Hiyo ni kwenye upande sasa wa Afrika, tunakuwa tumemaliza nchi ya pili ambayo tulikuwa tumelenga kwa mwaka huu, lakini nchi ya tatu ndio mchakato utaanza immediately baada ya hii nchi ya pili kukamilika. Na tunaamini ndani ya miaka mingine mitatu ijayo Tutakuwa tunafanya zaidi ya nchi 6 au 7 Afrika. Yeah. Ni dhana yetu inaenda kutimia kwamba ile Afrika tunatarajia ikifika mwezi wa 11 pale airport tutapokea wageni wengi wa kimataifa. Lakini pia ni jambo ambalo ukiangalia kwa upande wa pili linaitangaza nchi yetu kwenye eneo mbili, kwenye uwekezaji, kwa sababu wale wanaokuja ni decision makers. Mwaka jana ilikuja kampuni ya madini kubwa sana South Africa. Walikuja watu watano top management.
Okay.
Na walikuja na walitafuta watu wa madini hapa na tukawa network na wakakutana wakafanya biashara. So you can imagine kwamba wanaweza wakaja watu wakaona opportunities za kuinvest hapa. Kwa kupitia hii tuzo pia tunaukuza uwekezaji wa Tanzania, lakini pia na utalii. Kila mara wanapokuja lazima tuwaonyeshe Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona ni kizuri sana kwa taifa letu.
Hapo sasa kwenye kuhakikisha ile inakwenda vizuri hivyo, mna affiliation na taasisi nyingine zote za serikali, kwa mfano TIC, kuna na nyinginezo, mna affiliation nazo?
Yeah, kuanzia kuanzishwa kwetu tuko affiliated na TanTrade. Sababu sisi wizara iliyo tu endorse na iliyo kwa sababu of course Consumer Choice ni mambo ya biashara.
TanTrade.
So sisi tuko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na ndio wizara iliyo tu endorse. Lakini katika kutu endorse huko tulipewa TanTrade ambao ndo wasimamizi wetu wa karibu sana. Lakini pia TIC tuko nao affiliated, tumeanza kujenga nao mahusiano huko mwaka huu. Kwa sababu of course tulivyoanza kuona hii tuzo inaelekea kwenye uwekezaji, tukaona kabisa wizara sahihi ya kuhakikisha pia tunawa engage ni TIC na ni wizara ya uwekezaji, si ndio? Lakini chini ya TIC na tayari tumeshaanza kujenga nao mahusiano mazuri sana. Yeah.
Sasa Diana, wewe una lengo lenu kuu ni kuiona hizi tuzo zinakwenda wapi?
Mimi nikwambie ukweli, Ihando, naiona Consumer Choice ikiwa kama Grammys ya Afrika. Inatakiwa kuwa tuzo ambayo kwanza wanakuja top and cream decision makers. Inaenda kuwa hub au sehemu ambapo watu wanakutana kuongea na kufanya biashara. Wanakutana watu sahihi. Pengine mtu ambaye unaweza usimpate katika mazingira ya kawaida, ndani ya ile siku ya Consumer Choice unaweza ukampata. Lakini huko mbele tunapoenda haliwezi kuwa tukio la siku moja. Kama tunawaleta watu international ili iwe na impact, ile masaa 4 ni machache.
Yeah.
Tunapoelekea huko, kwa sababu tunataka kulifanya kuwa jukwaa la uwekezaji, la kunetwork na mambo mengine, inabidi ifike sehemu iwe ni tukio la siku 2 mpaka 3. Tunaongeza nguvu, tunashukuru kwamba tumepata nguvu ya partners kama Wasafi. Tunaamini nguvu tunaenda kuiongeza ndio huko tunapoelekea. Ukisema Consumer Choice inakuwa ni number 1 award kwa biashara, kwa ile cream participants kutoka kona zote Afrika. Yes.
Yeah.
Sawa, Diana, kama una la kumalizia, time imekata.
No, ndio umeshaisha kumbe.
Yeah, mimi zaidi tu ni washukuru Wasafi, lakini niwaombe wananchi washiriki kwa ukubwa sana kutuma mapendekezo kwenye vipengele ambavyo vinatangazwa.
Okay.
Wanafanyaje?
Wanatembelea tovuti ya www.ccawardsafrica.co.tz. Wakifika pale watakuta kipengele kimeandikwa nominate. Wakibonyeza ile nominate vipengele vitatokea.
Hivi viko vipengele vingapi sasa hivi?
Vipengele vidogo ni 70, na maana ni tuzo 70 zinashindaniwa mwaka huu.
Okay.
Ya, lakini wanaweza pia kutembelea page yetu ya Instagram, CC Awards Africa. Hivyo hivyo CC Awards Africa, pale kuna namba za simu, DM, kuna watu wanajibu, watakiwa na maswali anaweza kupata majibu namna ya kutuma mapendekezo.
Good morning. Habari za asubuhi.